Wewe si mlikuwa wote kule, wewe unatia sketi na yeye anatia kaptula, mnatembea. Sasa wewe Allah amekupa uongofu, sasa pambania mwenzio naye Allah ampe uongofu. Muombee kwa Allah azza wa jalla, linganie, jaribu kutumia kila mbinu. Allah azza wa jalla huenda akanyosha moyo wake na yeye akawa katika dini. Lakini ukisema leo kwamba bwana kama vipi, piga chini, subhanallah, wataathirika wengi, watoto wadogo wataathirika, malezi yatakuwa tabu. Utamfukuza mwanamke mmoja, lakini utajikuta umeharibu watoto 11 ambao walitakiwa wakae chini yako wasimamie, watakwenda mtaani, wataharibika. Kama mama yao hana dini, wanakwenda nao na ni wadogo, unatamani unafikiri hiyo dini wanaipata wapi? Kwa ni kuwasimamia, kuwajaribu kuwabembeleza, kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huko mbele tena ikishindikana, basi mtu atachukua hatua yoyote, lakini isiwe mwanzoni tu maadamu mimi nimeongoka basi huyu kivyake vyake anataka nifuate. Wewe mwenyewe hukuongoka siku ya kwanza, ati uliishi katika dhalali miaka kadhaa, na pengine wewe ndio ulikuwa mbaya zaidi kuliko yeye. Wako wanamume mlikuwa mbaya zaidi kuliko wanawake. Wanawake pengine walikuwa na nafuu nafuu, pengine wanaswali, wanafunga vigushungi, lakini mwanamume ndo hana swala, anavuta sigara, anavuta bangi, na pengine hata pombe pia, na uzinzi moja kwa moja. Utakuta mwanamume ana watoto wa nje ya ndoa 7, 8. Sasa ubaya huu unakupotea huku, alafu Allah akakuletea uongofu, basi sasa pambania na huyu bibi naye apate uongofu. Na wallahi kama utamuomba Allah kwa dhati usiku na mchana, katika sijida, katika tashahud, Allahumma hdi zawjati, ewe Allah muongoze mke wangu, ewe Allah mjaze imani mke wangu. Allah azza wa jalla yeye ni faalu lima yurid wa huwa ala kulli shay'in qadir, kila kitu Allah azza wa jalla anaweza. Ni kuwa na yaqini tu, lakini isitumike nguvu na ubabe bwana, kama haiwezekani toka toka kwangu, siwezi kukaa na mwanamke ovyo ovyo. Wewe ulikuwa ovyo pia, Allah akakuongoza. Kwa hiyo lazima na wewe utumie bidii. Unaweza kumfukuza kwa mfano, kesho kutwa akaolewa na mtu akamweka katika msimamo mzuri wa dini, ukakutana naye ameshikamana na dini kuliko yako wewe, utafanya nini? Sitabakia tu afana aleki, alikuwa mke wangu yule bwana, lakini mimi alinikatalia. Sio alikukatalia, ulikwenda spidi mno. Ni kama vile ambavyo wewe ulikuwa una dini alafu mtu akikujia unamtolea ukali na nini, bwana, kila mtu atakufa kivyake bwana, tusifatane fatane bwana. Wewe vipi bwana? Wewe kama una la kuniambia lingine niambie, kama huna toka. Sasa na yeye yuko katika hali mbaya ile, kumuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asa Allah akamuongoza na yeye akawa katika mstari wa sawa.